Shalom na kusalimia katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi na Bwana wetu. Ni mimi rafiki yako mwinjilisti Fulgence Kabakama. Nimeguswa ndani ya moyo wangu kukupatia siri hii kwa ufupi sana. Unajua katika kila kitu kizuri na chochote ambacho mwanadamu anahitaji kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kile kitu kimoja ambacho unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni ni kumuomba Roho Mtakatifu. Sasa huyu Roho Mtakatifu, jina lake Roho Mtakatifu, ndani yake kuna roho mbalimbali. Kitu kimoja kikubwa ambacho mwanadamu anahitaji, anahitaji roho. Ukipata roho ndo unapata kila kitu. Mwingine atasema nataka nguvu ya kufanikiwa, nahitaji nguvu fulani. Kumbuka Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi wake, mtapokea nguvu akisha kuajilia roho. Kwa hiyo roho ndiyo chanzo cha kila nguvu au cha kila chochote kizuri na kilicho chema kutoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hili ni somo kubwa, lakini kwa ufupi labda niseme kwamba ukisoma Zekaria au Zakaria ile sura ya 12 mstari wa 10, Mungu anasema atatumwagia au atatujaza au atatupatia roho ya neema, au tafsiri nyingine nasema roho ya huruma na maombi. Manake unahitaji hizi roho, unahitaji hizi roho, unahitaji roho ya huruma ama roho ya neema. Roho ya huruma ndiyo inakujalia kibali. Manake haustahili, lakini kwa sababu ya ile roho ya huruma unapata kibali, unapata mpenyo, unapata breakthrough. Lakini pia unahitaji roho ya neema. Neema manake ni kuwezeshwa. Manake kitu fulani hauwezi, roho ya neema inakujalia ufanisi, inakujalia kukuwezesha katika kufanikiwa katika kila jambo. Na huyu roho ya neema ndiye anakujalia kibali pia. Tunaelewana. Lakini roho nyingine ambayo muhimu ambayo unahitaji roho ya maombi. Maombi ndiyo namna pekee ya kuwasiliana na Mungu, na maombi ndiyo ishara ya kuonyesha kwamba unamtegemea Mungu, ndiposa unamuomba ili akutendee. Na Mungu anapenda tumuombe. Hiyo inaonyesha wewe unanyenyekea mbele za Mungu. Usipoomba maana yake kwamba wewe una uwezo wewe mwenyewe binafsi wa kujishughulikia, na hakika hauwezi. Mungu unamhitaji katika kila jambo. Hata liwe jambo rahisi, Mungu unamhitaji na atafanya hilo jambo rahisi ambao unaliona kuwa rahisi kuwa bora zaidi ya kuliko vile ambavyo umekuwa na tafsiri au vile ambavyo umekuwa unalijua. Mungu akubariki. I'm praying for you in Jesus name. Amen.